Yani kaannahum yasauna wa yastabiquna ila asnamihim allati nasabuha liyabuduha. Hapa duniani waliletewa mtume, wamempinga, wakafahamishwa Mola wa kweli aliyewaumba, wakamkataa, wakasema hatumtambui, na wakafanya juhudi kubwa ya kuwalinda miungu walioabudiwa na wazee wao, na wakawaabudia hao mpaka dakika ya mwisho. Bidii ile ile waliokuwa nayo ya kulinda miungu yao na kuiabudia, ndo wanaambiwa mfano wake siku hiyo mkiamka makaburini mtatoka spidi kwa mfano wa juhudi yenu hii mnayoifanya hapa duniani. Kama mnakimbilia kwenye ile miungu yenu mnayoipenda, mlioifia uchungu, mliounda majeshi kuipigania ili ibaki. Kila mmoja anataka ashinde, afike mwanzo. Shubbiha halatu israihim, imeshabihishwa ile hali ya kukimbia kwao, ila mawqifi lhisabi, kukimbilia kwenye uwanja wa hisabu. Imefananishwa spidi ya kukimbia kwao bihalati israihim wa tasabukihim fi dunya, kama hali waliokuwa wanafanya kwenye mashindano yao duniani. Ila alihatihim, mashindano, juhudi, bidii ya kukimbilia kwenye miungu yao, wa tawaghitihim, na vile vitu vilivyokuwa vinatumia wakati wao badala ya Allah. Walipenda vitu vingine wakaviita miungu. Walipohubiriwa Mungu wa kweli hawakumtambua. Waliambiwa ibada mnazofanya batili, ibada halali ni kumwabudia aliyeumba. Hawakumtambua, kwa hiyo hawakutaka kumwabudia. Ile bidii yao ya kuthamini miungu yao walioipenda ndiyo mfano watakaokuwa nao siku hiyo. Wa fi hadha tashbih, na mshabaha huu aliyoupiga Allah hapa, tahakumun bihim, vile vile ni kuwazodoa. Kama mnachokifanya cha kuonyesha jeuri, matokeo ya jeuri yenu hii yatakuja kuwa siku ya Kiyama mfano huu huu. Bidii yenu mnayoifanya sasa itakuja kuwa ni kama bidii ya kutoka kaburini na kwenda kwenye uwanja wa hisabu. Wataaridun bisakhafati uqulihim, lugha aliyoitumia Allah anacheza na ule upumbavu wa akili zao. Akili zao hapa duniani ziko hivi, anaongea nao kwa lugha ya hali yao walionayo. Wanathamini kwa hali ya juu, kwa thamani kubwa, vitu ambavyo havina maana. Kwa hiyo hiyo juhudi yao wanayoifanya kwenye vitu visivyokuwa na maana itakuja kuonyeshwa siku hiyo watakapotoka makaburini. Idha abadu ma la yastahiqu liibada, duniani waliabudu miungu ambayo haikustahiki kuabudiwa, lakini wenyewe waliiabudu. Wataraku ibadata alwahid alahad, wakaacha kumwabudu Mola mmoja ambaye ni pekee anayestahiki kuabudiwa. Siku hiyo watakapotoka mbio, khashiatan absaruhum, macho yao yatakuwa dhalili. Unajua mtu anayeadhirika, kafanya jambo la idhara akaadhirika, anakuwa hawezi kuwaangalia watu machoni sawa sawa. Anakiri kosa baada ya kuwa lile kosa limeshathibiti na hawezi kulikataa. Kwa hiyo anakuwa ni mtu mwenye kutahayari tu. Halafu kwa sababu anajua matokeo yake sio kuadhirika tu, ni adhabu, atakuwa anawoga wa kupitiliza. Kwa hiyo sura ya mtu inaonyesha kilichomo na katika nafsi yake. Anawoga, ana huzuni, anajisikitikia, halafu anaona haya kwamba mimi nilikuwa nimefanya jambo la kipuuzi kweli kweli, kupingana na watu waliokuwa wako kwenye haki. Leo hali yangu ndo hii, wenzangu wale wako juu. Anajiona pale kapoteza thamani na utu wake wote. Kwa hiyo wasifu wa muonekano wake ni hali atakayokuwa anayo. Khashiatan absaruhum, macho yao yataonyesha udhalili, watakuwa wanyonge sana, lakini nani awaonee huruma? Khadi'atan munkasiratan absaruhum, macho yao yatakuwa yana unyonge, dhalili, halafu ni watu ambao wameshatamauka na kupata kheri yoyote. Ila al-ardi, macho yao yatakuwa hayaangalii mbele, Wanatazama chini. La yarfaunaha, hawayanyanyui macho yao kuwaangalia watu nyusoni. Khajalan min Allahi, kwa sababu ya ule mchanganyiko wa vitu vingi, uoga, huzuni, majuto, masikitiko. Anakuwa anajionea aibu mwenyewe, macho yake yana haya. Tarhaquhum dhilla, halafu nyuso zao zitakuwa zimegubikwa na sura ya udhalilifu. Unamuona hasa huyu mtu leo mnyonge, hata kama hapa alikuwa ni jasiri, shujaa mkubwa, tajiri, mheshimiwa, siku hiyo anaonekana kapoteza mudi, dhalili mno. Yani yaghshahum dhullu walhawanu, udhalilifu na unyonge utakuwa umewafunika. Na ishara ya huo udhalilifu na unyonge unaonyesha kwenye sura zao, kama tulivyosoma kwenye Suratul Ghashia, wujuhun yaumaidhin khashia, kuna nyuso siku hiyo zitakuwa dhalili. Kwa hiyo mchanganyiko wa vitu vingi vibaya vibaya umekusanyika moyoni mwa mtu, taathira yake inaonekana kwenye reception, uso wake. So mtu leo ana majonzi ya hali ya juu, leo kakutwa. Min kulli makanin, watakuwa wako hivyo kila upande, kila walipo watu wa aina hiyo utawaona wako katika hali ya udhalili. Wa ala wujuhihim, na ukiwaangalia nyusoni mwao, kitakachokuwa kinaonekana kwenye nyuso zao, atharu dhullati walinkisari, ni ile athari ya ule udhalilifu uliowakumba na wamevunjika moyo, hawana tamaa yoyote ya kwamba tutafanikiwa, tutasalimika. Kwa hiyo watakuwa katika hali ya majonzi, masikitiko, unyonge, buoga, vitu vingi vimechanganyika pamoja. Dhalika alyawmu alladhi kanu yuadun, hiyo ndo siku ambayo tangu duniani walikuwa wanaahidiwa. E bwana we, jitayarisheni, fanyeni maandalizi ya kujitafutia mahala salama. Mnakokwenda huko kugumu kunahitaji matumizi, na hapa ndo yanatafutwa. Acheni hizo tabia mbaya, hebu tumieni wakati mtengeneze yenye manufaa kwenu. Yote wameambiwa. Mkienda hivyo mnaenda pabaya, yote wameambiwa, lakini hawakuelewa kitu. Dhalika alyawmu alladhi kanu yuadun, haya yanayosimuliwa hapa watakwenda kuonana nayo kwenye siku ambayo hapa ndo waliambiwa ipo, wajitayarishe. Kwa hiyo hiyo ndo siku ambayo kanu yuadun, tangu duniani walikuwa wanaambiwa hiyo siku ipo. Kwa hiyo ukifika wakati watayaona yale waliokuwa wanapingana nayo, na hawatakuwa na namna ya kutafuta mbadala, yatawasibu yale ambayo ndiyo walioyatayarisha. Hadha huwa alyawmu alladhi, hii ndiyo siku ambayo wuidu bihi fi dunya, tangu duniani walikuwa wanaahidiwa hiyo siku ipo. Nyinyi wasafiri, kituo chenu cha mwisho mnafikia huko, lakini sio mujarradi wa kufika tu yakawa yameisha. Haa, kuna mambo hapa mnatakiwa mjitayarishe, muchukue masurufu. Hawakusikia. Time wakazichezea, wakatumia kwenye pumbao, burudani, starehe na nini, mpaka muda umeisha, mauti yamewachukua, hawajafanya matayarisho yoyote wala maandalizi yoyote. Kwa hiyo siku hiyo wanayoambiwa ndiyo siku ambayo tangu duniani walikuwa wameahidiwa. Wakanu yahziuna wayakdhibuna, walipokuwa wanakumbushwa ugumu wa siku hiyo walikuwa wanafanya istihzai na walikuwa wanakataa, wanasema hicho kitu hakuna, si kweli. Sema ponda mali kufa kwaja. Ni kweli kufa kwaja, lakini jitayarishe na hicho kifo. Hakutaka. Falyaum, basi leo, yani wataambiwa siku hiyo, falyauma, leo, yarauna iqabahum wa jazaahum, wale walioambiwa wajitayarishe wakakataa, alyauma yarauna iqabahum, leo ndo wataona adhabu yao, leo ndo wanaona adhabu yao, wajazaahum, na malipo yao. Kile walichokifanya duniani leo ndo wanalipwa. Kama walifanya mchezo watalipwa matokeo ya mchezo wao. Walifanya ibada ambalo ndo lengo waliloletewa, watalipwa malipo ya ibada zao.
Hiyo ndo siku ya malipo. Tanbihi, anasema shekhe huku mwisho, nabaha taala biqaulihi innal insana khuliqa halua. Hiyo Allah ametutanabahisha kwa kusema innal insana, hakika ya mwanadamu, khuliqa halua, ameumbwa na kasoro ya kuwa na papara, ni mpaparifu binadamu, hana utulivu wa kukaa akaangalia mambo kwa uhalisia wake, akajua hili la faida nataka ninufaike nalo, na hili la hasara nabidi niepukane nalo. Hayuko hivyo binadamu. Na baada ya aya hii maelezo yaliyokuja huko mbele kama tulivyoyapitia, isipokuwa wenye kuswali ambao wako hivi, wako hivi, wako hivi, wako hivi. Al-ayatu ila tabai al-bashar, ni aya nyingi zimekuja mfululizo baada ya kufahamisha hiyo halua ambayo yamo katika tabia ya binadamu kwa ujumla wake. Fabayana, Allah akatubainishia anna al-insana, hakika ya mwanadamu, yatasarrau ila mustahahu, siku zote akiwa duniani vipaumbele vyake ni vile vitu anavyovitamani. Anawekeza sana, anatumia wakati mwingi kwenye mapendekezo yake, vitu anavyovipenda, tunaita vipaumbele. Anataka awe tajiri, kwa hiyo anatumia muda mwingi kutafuta pesa, kutafuta maisha mazuri, kwa halali, kwa haramu, yeye anatafuta tu, lengo kupata. Na katika kutafuta kwake hajiulizi njia hii nikipita ni halali kwangu au sio halali. Hapana, hajiulizi. Lengo, anaenda kwenye lengo. Kwa hiyo vile vipaumbele vyetu, yale tunayoyatamani ndio tunayoyaweka mbele na tunayafanyia kazi. Wakati wetu wote tunawekeza huko. Itibaa lihawahu, anayafanya haya mwanadamu yote kwa kukidhi yale matamanio yake. Kila ambacho nafsi inatamani inakutuma wewe, unaitumikia tu nafsi yako. Wa inna nafsa la amaratun bisui, na nafsi siku zote inamuamrisha mwenyewe maovu tu. Sasa na wewe unapelekeshwa tu na nafsi. Wa annahu, na ametujulisha Allah kwa aya hizi kwamba huyu mwanadamu mufritun fil halai wal jaz'i, anakuwa hayuko katika stability. Mufritun ni mtu ambaye hutoka katika kile kiwango kinachotakiwa, aidha atapitiliza kwa kwenda juu au atashuka chini kupita kiasi. Kama kaekewa hivi geji, hatulii hapo. Kwa hiyo anapapara, akipewa zile fursa za kupewa huwa anazitumia vibaya, hashukuru kwa kufata utaratibu. Akinyimwa pia ile kunyimwa kwake huwa anaitumia fursa ile vibaya, hawi na subira kwa ile hali aliyowekwa, pia na yeye hutoka katika utaratibu, ambazo hizi ni tabia mbaya. Ukinyimwa bado wewe ni mtahiniwa, unapaswa uwe makini, nitafaulu vipi mtihani wangu? Na ukipewa bado wewe ni mtahiniwa, unapaswa ufikiri mtihani huu nitafaulu vipi? Sasa binadamu hafikiri kufaulu, yeye hufikiri yale matamanio yake, nitapataje? Basi yeye akiona fursa hii nitapata, anaitumia ili apate, lengo apate, sio lengo aridhiwe, afanye sawa, apate thawabu, akimbie dhambi, sio lengo hilo. Fa imassahu khairu shahat bihi nafsuhu, akitahiniwa kwa mambo mazuri mazuri, basi nafsi yake humfanya awe na batara, akatoka kwenye utaratibu. Wa in nazala bihi sharrun, kama yatamshukia yale yasiyopendeza, mambo mabaya mabaya, ishtadda lahu qalbuhu, qalquhu, moyo wake unamwenda mbio, ana maamuzi mabaya, hakai katika utaratibu pia. Kisa fakiri, bwana twende tukaswali adhana hiyo, bwana pana swalika, wewe kaswali ushaja hiyo, mimi mpaka sasa hivi sijatambua shauri hapa.
Kwa nyumbani sijapeleka chochote. Sasa usiposwali ndo utapata cha kupeleka nyumbani? Unaona? Hivi ndo tabia ya binadamu. Thumma stathna, alafu Allah kwa aya zilizofuata akawaokoa na hii hali baadhi ya watu. Istathna, akawaopoa baadhi ya watu, min dhalika, kwamba hawa hawamo kwenye tabia hiyo. Thumma stathna min dhalika alkhalqu dhamim, alkhuluqu dhamim asnafan min albashari. Allah amewatoa kwenye hizo tabia mbaya zinazolaumiwa baadhi ya watu ambao hawana tabia mbaya kama hizo. Wa humu alladhina jama'u baina al-imani wa salihil a'mali, walioopolewa kuwa na tabia mbaya hizo za halua na jazua ni wale ambao wamejumuisha pamoja baina ya imani na amali njema. Imani yake moyoni nzuri na imani yake ya moyoni inatafsiriwa na matendo yake ya kawaida, activities za kawaida za maisha. Kwa hiyo muumini anaonekana wasifu wake kwamba huyu ni mtu mzuri kwenye maisha yake, vitendo anavyofanya. Na asiyekuwa muumini vile vile anaonekana wasifu wake kwenye vitendo anavyovifanya ambavyo ni sehemu ya maisha. Maamuzi ya Allah yanakuja mwisho mtu vile anavyoondokea duniani. Anaweza kuwa mtu kafanya makosa, kafanya na mema, lakini wakati muda bado upo akaja akatubu toba ya kweli, akamalizia vizuri, akasamehewa yaliyopita. Lakini mwingine anaweza akaanza vizuri mwanzo, akawa ni muumini mwema mcha Mungu, lakini akaja akapata mtihani mbaya huko mbele, akatahiniwa kwa kheri na neema, akafanya batara, akamalizia vibaya. Ikawa yale mema yake ya mwanzo yote yamezidiwa na ubaya aliyomalizia nao mwisho, na ndiyo aliyokwenda nao akhera. Kwa hiyo finally mtu anahesabika ni mwema au muovu anapomaliza muda wake. Madamu muda upo, hata ukimuona anakosea, mtegemee labda anaweza akarealize makosa yake akajirekebisha akamalizia vizuri baadaye. Usimkatie mtu tamaa wala usimhukumu. Hiyo kazi ya kuhukumu sio yako wewe. Ndio maana hata huyo mtume anaambiwa waache, dharhum yakhudhu wa yalabu, wewe achana nao tu. Hujaletwa hapa lazima kila mtu umuongoe, huwezi kumuongoa kila mtu. Wewe fikisha tu ujumbe, fikisha tu ujumbe. Wa kuongoka Allah ndo anayemjua, atamnufaisha na hayo mawaidha na ataongoka. Na ambaye si wa kuongoka pia Allah anamjua. Juhudi yako wewe itaisha, lakini hakuelewi na atamalizia hivyo hivyo alivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi'. Muombaji kaomba adhabu ambayo ipo tu, ukiiomba ipo, usipoiomba ipo. Lilkafirina laysa lahu dafi'a, adhabu hiyo kwa makafiri haina kinga, itawafika itawafika tu. Min Allahi dhil ma'arij, hiyo adhabu inatoka kwa Allah mwenye vipando. Ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi, vipando hivyo hutumia malaika pamoja na Jibril kwenda huko kwa Allah wanakochukua maagizo. Fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, muda wanaotumia kusafiri ni siku moja ambayo kwa makadirio ya duniani penu hapa ni kama miaka 50,000 mpaka ukafika huko. Wao wanaenda siku moja. Fasbir sabran jamila, kwa hiyo wewe mtume au wewe mu'min, subiri subira njema, vumilia maudhi ya watu wasioelewa. Innahum yarawnahu baida, hawa watu ilo suala la kiyama wanaliona liko mbali, wengine wanasema halipo kabisa. Wanarahu qariba, lakini sisi tunaliona liko karibu sana, halina muda litafika. Yauma takunu samau kalmuhli, siku ambayo mbingu zitakuwa nyekundu kama shaba iliyoyayuka. Watakunu aljibalu kal'ihni, na milima itakuwa ni kama sufi iliyochambuliwa kokwa. Wala yasalu hamimun hamima, kwenye mkusanyiko mkubwa wa siku hiyo rafiki hatomuuliza rafiki yake wa karibu. Yubasarunahum, watafanywa waonane, lakini watakimbiana. Yawaddu almujrimu, mwenye makosa siku hiyo atatamani. Yawaddu, atatamani. Almujrimu, mwenye makosa. Lau yaftadi min adhabi yaumi idhin bibanihi, atatamani lau kama kuna uwezekano wa kutoa fidia ya kusalimika na adhabu ya siku hiyo kwa kuwatoa wanawe. Wa sahibatihi wa akhihi, Na atoe mkewe na ndugu yake. Wa fasilatihi allati tuwihi, na wale watu ambao walikuwa ni members of family alikuwa anawaendesha nyumbani kwake. Kama kuna vijana wa kazi, watoto wa mjomba, watoto wa ami, mayatima tu wa kulea, hawa nilikuwa nalea mie, atatamani wawe wake awatoe. Ni kutamani tu, lakini sio kwamba ndo yatafanyika hayo. Anatamani nitoe nini mimi nisalimike. Waman fil ardi jamian, atatamani hata viumbe wote wa ardhini wawe mali yake, awasaliti. Thumma yunjihi, kisha yeye asalimike. Atakitamani mtu cha kutoa ili asalimike yeye, lakini hakipo. Kala, sivyo hivyo, hayo hayatotendeka. Hakuna mambo ya rushwa wala fidia siku hiyo wala fine. Innaha ladha, kama ni mwenye makosa we ni motoni tu. Innaha ladha, hakika ni motoni tu, hapatakiwi chengine chochote, wewe ni kuadhibiwa tu. Nazaatan lishawa, moto huo unababua ngozi kabla mtu hajafika vizuri huko motoni. Tad'u man adbara watawalla, unamuita kwa jina lake mtu ambaye haki kaipa mgongo na akajivuna. Wajamaa faawa, alilolijua duniani ni kukusanya mali akadhibiti idadi yake tu. Mimi ni tajiri wa 8 kwa hapa kwetu Afrika au Afrika Mashariki, mie wangapi? Lakini baada ya miaka mitatu nataka niongezeke kidogo, nisogee mbele, nisogee kwa wale wa mwanzo wa mwanzo. Innal insana khuliqa halua, hakika mwanadamu ni kiumbe aliyeumbwa na papara, hatulii, hatumii akili yake vizuri. Idha masahu sharru jazua, akipatwa na mitihani mibaya ya mambo yasiyopendeza anakuwa ni mwenye kukata tamaa, anaomboleza, analaumu na kulalamika. Wa idha massahu alkhairu, na akiguswa na jambo la kheri kwenye mambo anayoyapenda, manuan, anakuwa ni mbinafsi. Matumizi ya hiyo neema hujipangia mwenyewe, hataki hata kusikiliza amri, ushauri wala mawaidha. Anakuwa ni mbinafsi, anajipangia mwenyewe, hasikii la kupangiwa. Illa almusallina, isipokuwa hawana tabia hizo mbaya watu wenye kusali. Allahumma ja'alna minhum. Alladhina hum ala salatihim daimun, wenye kusali ni wale ambao kwenye swala zao wanadumu. Walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, na wale ambao kwenye mali zao, kwenye uchumi wanaomiliki, wanajua mna haki maalum. Lisaili wal mahrum, ya masikini wanaoomba na wasioomba. Walladhina yusaddiquna biyaumiddin, na hawana tabia mbaya wenye kusali ambao wanaamini kuna siku ya malipo. Yusaddiquna, wanasadiki, biyaumiddin, siku ya malipo. Walladhina, na wenye kusali ambao hum min adhabi rabbihim mushfiqun, wao adhabu ya Mola wao wanaiogopa. Yupo duniani lakini anaogopa adhabu ya Rahmani siku ya Kiyama. Inna adhaba rabbihim ghairu ma'mun, kwa sababu kitu adhabu ya Mola wao si kitu cha kujiaminisha nacho. Usijiaminishe kabisa na adhabu ya Allah ukasema madam sifi basi mimi nitastahimili, nitaefodi hiyo adhabu. Si kitu cha kujiaminisha nacho, jitahidi usende kwenye matokeo ya adhabu. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wasio tabia mbaya ni waumini ambao tupu zao wanazihifadhi, hawazitumii vibaya, hawazitumii kimakosa. Illa ala azwajihim, isipokuwa wanazitumia kwenye ndoa zao, au ma malakat aimanuhum, au pale sehemu ambazo sharia imewaruhusu wakamiliki kwa mikono yao ya kuume. Fa innahum ghairu malumin, sehemu hizi wakitumia tupu zao hawalaumiwi, hawajakosea, ni sawa. Lakini faman ibtagha waraa dhalika, yoyote atakayefanya matumizi ya utupu zaidi ya hapo, faulaika humul adun, hao ndio waliochupa mipaka. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, na waumini ambao amana na ahadi wanachunga, hawa wana tabia nzuri. Walladhina hum bishahadatihim qaimun, na waumini ni wale waadilifu kwenye masala ya ushahidi kwenye kesi, wanasimamia ushahidi vizuri. Walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, na hawana tabia mbaya waumini ambao Swala zao wanazihifadhi, swala zao siku zote zinakuwa ziko kamilifu, perfect. Ulaika fi jannatin mukramun, hawa ndio watakaokirimiwa peponi. Allahumma ja'alna minhum. Fama lilladhina kafaru qibalaka muhtiin, hawa makafiri wana nini? Wanazongana zongana mbele yako hapo, wananyumbua shingo na kuumbilia ili wakuone kama wanakusikiliza kweli vile. Anil yamini wa anishimali izin, kuliani na kushotoni wamejigawa vikundi vikundi vyenye watu wenye interest tofauti. Ayatmau kullu mri'in minhum, hivi anatamaa kila mtu kati yao, an yudkhala jannata naim, kwamba ataingizwa kwenye pepo yenye neema. Hata wao makafiri wanasema kama iko pepo si ndo tutaingia mwanzo. Hivi wanatamaa wataingizwa peponi? Tabia zenyewe ndo hizo. Kala, watamauke, hiyo haiwezekani. Inna khalaqnahum mimma ya'lamun, tumewaumba kwa sababu ambayo wanaijua, umbile lao mwanzo wake wanaufahamu, kila mtu anajua alikotokea. Fala uqsimu birabbil mashariqi wal magharibi, ninamuapa Bwana wa mashariki zote na magharibi zote. Inna laqadirun, hakika sisi tunao uwezo, ala an nubaddila khairan minhum, wa kuwabadilisha watu wengine bora kuliko wao, tukitaka tunaweza kufanya hivyo. Wama nahnu bimasbuqin, wala sisi hatushindwi kufanya hivyo, jambo jepesi tu tukitaka. Kama anasema wanazingua, wanafuta, wanaleta wengine, fasta hilo jambo wanaweza akafanya. Fadharhum, basi waache, yakhudhu wa yalabu, watumie vibaya muda wao na wacheze tu, kama wanaona wameletwa hapa wacheze, wapo wache waendeleze michezo tu. Hata yulaqu yaumahum alladhi yuadun, mpaka iwafike siku yao walioahidiwa, ambayo inaanza na siku ya kufa. Yauma yakhrujuna min alajdathi siraan, siku ambayo watakuja kutoka kwenye makaburi yao mbio. Kaannahum ila nusubin yufidun, kama wanakimbilia mfunda, kama kila mmoja anataka atokee wa kwanza, mbio atakazotoka hapo. Khashi'atan absaruhum, macho yao yatakuwa ni dhalili. Tarhaquhum dhilla, yamegubikwa na huo udhalilifu. Dhalika alyawmu alladhi kanu yuadun, hiyo ndiyo siku ambayo tangu duniani walikuwa wanaahidiwa hiyo siku ipo, wajiandae, hawakutaka. Tamma biauni llahi taala tafsiru suratul Maarij. Mpaka hapa imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya suratul Maarij. Darsa itakayofuata inshallah tutasoma kwenye suratul Haqa biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.